So with all that excitement and all those children, and him, he was like shivering because he was nervous.
Kwa msisimko wote ule watoto walivyokuwa wakifurahi na kushangilia, yeye alikuwa akitetemeka sana kwa sababu alikuwa na wasiwasi.
Okay, I'm going to ask her only one question. Yuka, will you marry me?
So when I saw that, I couldn't say no.
Kwa hiyo nilipoona hivyo, kiukweli nilishindwa kusema hapana, na nilihofia sana kumuumiza mbele ya watoto.
I was like, I couldn't disappoint this man in front of all these kids.
And the answer is?
Yes.
Mwanamke huyu alikubali kugombana na wazazi wake kwa sababu tu ya mwanaume kutokea Afrika.
And when I told my mom that I have
Nilipomwambia mama yangu kuwa nina rafiki kutokea Kenya, nataka niende nikamtembelee, kiukweli mama yangu alishikwa na kitu kama vile mshtuko hivi, na baadaye alipokuja kugundua kuwa tulikuwa na mahusiano alikasirika sana.
a friend from Kenya that I want to visit, so when she learned that we were a bit serious, so she became like so angry, and she was like my sole pillar of support at that time, being abroad.
Lakini pia kwa kuwa yeye ndio nilikuwa nikimtegemea kwa kila kitu, mama yangu aliweza kusitisha misaada yote aliyokuwa akinipatia, na pia akawa haongei na mimi kabisa yani.
And she refused to talk to me completely. She just sulked the whole time because she said like, why should you date a person from Africa?
Na yote hiyo ni kwa sababu tu nilikuwa nipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume wa Kiafrika. Kwa kawaida msichana anapoolewa, familia yake husimama na kumsapoti kwa kila kitu.
When a girl gets married, her family supports her and joins in the wedding. But for this woman, no one in her family wanted to help or be part of her wedding.
Lakini kwa huyu Mjapani, wazazi wake hawakutaka kujihusisha na harusi yenyewe.
We actually went to England. I mean, not England, but we went to Japan.
Tulipoenda Japani kwa ajili ya kufanya sherehe ndogo, kila kitu kilikuwa tofauti na tulivyozoea, hasa katika jambo la sherehe.
And we had like a mini wedding where we went to church and we had everything organized, including the blessings and exchanging vows.
Tulipoenda kanisani, tulikuta kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa. Tulitegemea wazazi wa binti kwamba watakuja kutupa baraka na kutushuhudia tukiapa viapo vya ndoa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo.
At that time, the mother didn't want to talk to her, didn't even want to be, she didn't even come for that
Mama yake hakuwa tayari hata kuzungumza naye, kwa hivyo hakushiriki kwenye maandalizi ya harusi wala harusi yenyewe.
Or pre-wedding ceremony.
Of course, my dad was against it because my family was Buddhist, and he said, like, you're bringing shame to our family.
Lakini pia kwa baba yangu ilikuwa ni hivyo hivyo, hakuridhia kabisa mahusiano yetu. Na kwa kuwa familia yetu ilikuwa ni ya Kibudha, basi baba alikuwa akisema kwamba nitaitia aibu familia yetu. Licha ya haya yote, kwa sababu ya upendo wake wa dhati, alipuuza kila kitu na kumfuata mpenzi wake.
Despite this, because of her strong love, she ignored everything and followed the love of her life. Their marriage turned out to be a blessing.
Harusi yao iligeuka kuwa baraka.
All that I have, I give to you.
I give to you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
It happened to be.
Hii ilikuwa ni moja kati ya maamuzi yangu ya busara sana niliyowahi kuchukua katika maisha yangu.
How did something seen as shameful become a blessing?
Jambo ambalo lilionekana kuwa kama aibu hatimaye likageuka kuwa baraka.
How did these two meet? Their story proves that love is powerful enough to overcome any obstacle in its way.
Lakini je, wawili hao walikutana vipi? Hebu twende kwa pamoja tukatizame ili tuweze kujua mambo yalivyoenda.
This is how it all started.
My name is Yuka, and I come from Japan. I was born and grew up in Japan until
Jina langu mimi ninaitwa Yuka, ninatokea Japani. Nilizaliwa Japani na kukulia huko huko mpaka nikamaliza chuo kikuu.
I finished the university.
Katika malezi yangu, familia yangu ilikuwa na matatizo mengi sana.
Then in my upbringing, my family had a lot of problems because my dad was violent, and also he used to beat us, and he was very strict.
Na hiyo yote ni kwa sababu baba yangu alikuwa ni mkali kupita kiasi. Mara nyingi alikuwa akitupiga. Kiukweli, siwezi kuficha, alikuwa ni mkali. Nilikuwa nikijiuliza kwamba katika maisha haya ni wapi ambapo kuna matumaini sasa.
And so I grew up in my family thinking,
Lakini mbaya zaidi ni kwamba sikuwahi kumwamini mtu yoyote ule, na sikuamini kuwa kuna ndoa nzuri yenye furaha na amani, kwa sababu wazazi wangu hawakuwa mfano mzuri kwangu wakiwa kama wanandoa.
where is the hope in life? You can't trust people, or I can't even have a good marriage because in my family there was no good role model in marriage. So I didn't know how normally a good marriage can work.
Kadri siku zilivyozidi kwenda, hali ilizidi kuwa ngumu kiasi kwamba ilifika kipindi nikawa nafikiria hata kujiua.
So at one point, life became so hard that I was thinking of taking my life.
Lakini niliposikia kuhusu watoto wanaokufa Afrika, tena wanakufa kwa njaa na ukosefu wa maji safi, nikaona mambo yangu sio mazito kuzidi hayo ya watoto.
But when I got to that point, and it was very difficult because you're just thinking about ending your life every day.
Kwa niliyachukulia mambo yangu ni madogo sana, kwa sababu Japani binafsi sikuwa na shida yoyote, wala familia yangu haikuwa na shida yoyote.
So I got to a point in my university class, I heard about people dying in Africa because they don't have food, or children get sick because they don't have clean water, and it came as a shock to me because in Japan we had everything.
Japani tunaishi kwenye nyumba nzuri, tunakula vizuri, tunakunywa maji safi na tumebarikiwa vitu vingi sana. Kiukweli, baada ya kujitafakari kwa kina, hata wazo la kutaka kujiua liliondoka ghafla.
We had clean water, we had house, we had education, and here I am. You want to end your life because you know, even though you have all these things. So at that point I decided, why don't I just use my life to help all these people who don't have what I had.
Na kuanzia hapo nikaamua kutumia maisha yangu yote kusaidia watu ambao hawakuwa na kile ambacho mimi nilikuwa nacho.
And so it's also around the same time I started going to church and I gave my life to Jesus around the time when I was 20.
Nilianza kwenda kanisani na maisha yangu yote nikampatia Bwana Yesu. Na kipindi hicho nilikuwa na miaka 20 tu.
Kwa kuwa familia yetu ilikuwa ni ya Kibudha, basi mimi kwenda kanisani ni jambo ambalo baba yangu alikuwa halitaki hata kusikia.
And of course, my dad was against it because my family was Buddhist, and he said, like, you're bringing shame to our family.
Alikuwa akisema kuwa naleta aibu katika familia. Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa najua kwamba natafuta maisha ya kitofauti, basi ilinilazimu nifanye maamuzi magumu na ya tofauti.
You can't now attend every family gathering. What's your Christian? So how dare you do such a thing? But I just decided if I want something different from his life, you have to make a decision which is different.
My name is Nick Mwashimba.
Jina langu ni Nick Mwashimba, ni mkurugenzi wa Hiraki School of Music na ndio mume wa Yuka.
Director of Hiraki School of Music and married to Yuka. It's been 14 years now since we got married and we met in England.
Tumekuwa pamoja kwa miaka 14 sasa, na kwa mara ya kwanza tulikutana England.
And before that, I was working in an international school in Kenya.
Kabla sijakutana naye, nilikuwa nikifanya kazi kwenye shule moja hivi ya kimataifa iliyopo nchini Kenya, na nilifanya kazi hapo kwa miaka kadhaa hivi, lakini baadaye nilichukua likizo mwaka mmoja, na kipindi kile cha mapumziko niliweza kukitumia kwenda kusomea masters ya utengenezaji wa muziki huko nchini Uingereza, nikisaidiwa na mkuu wangu wa idara.
And I had taught for a couple of years before I decided to take a break from school for 1 year and go and do a master's in music production, or what they call the audio engineering course.
Nilikuwa nimetuma maombi ya kujiunga na chuo kwenye vyuo vingi sana, na kati ya vyuo hivyo kuna chuo ambacho kiliweza kunikubalia kujiunga na masomo, lakini mkuu wangu alipotazama kwenye ile listi akapendekeza niende England.
And so I decided that I needed that break. And with the help of my head at that time, he gave me an opportunity to go and study in England, and I had applied to many different universities.
Nilipofika huko nikawa nawatafuta watu ambao wanafanya kitu kama ninachokifanya mimi, yaani wanaojifunza kuhusu masuala ya muziki na mambo mengine yanayofanana na hayo.
I got acceptance into most of them, actually.
Kiukweli nilifanikiwa kuwapata ambao walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakisali katika kanisa la chuoni hapo.
But looking through the list, he suggested that, this one particular university was the one that he would have suggested or suggested that I should go to.
Na kipindi hiko nilichofika mimi, mchungaji wa kanisa hilo alikuwa akitafuta mwandaji wa muziki, yaani atakayekuwa anaongoza kwenye upande wa muziki.
You've got the African aspect. So why not introduce this African element?
Na baada ya mimi kujitambulisha, basi mchungaji huyo aliona nafaa kabisa kuwa mkurugenzi.
So she's very excited. Anyway, I joined and started working together, working with many different university students and the locals as well.
Kwa hiyo alifurahi sana na akasema kuwa itapendeza kama nitachukua nafasi hiyo. Na kuanzia siku hiyo nikaanza kufanya kazi hapo. Na kitu ambacho kilifanya mchungaji akapenda zaidi kutoka kwangu, yaani niwe kiongozi pale, ni pamoja na kuwa kama kuna kitu ambacho mimi nitakiongoza katika upande huo, ni lazima kitaendelea, kwa sababu Waafrika ni watu ambao ni wabunifu sana.
And so as I was coming towards the end of my course, but I did that for a couple of months. But towards the end of my course, the pastor came to me and she said, I would like to introduce you to somebody.
Basi siku zilianza kusonga na sikuwa nafanya kazi hapo kanisani tu, bali pia nilikuwa nikifanya kazi na wanachuo wengine kutoka vyuo mbalimbali na watu wengine wa maeneo ya hapo.
And this one person that she wanted to introduce was none other than Yuka.
Na nilipokaribia kumaliza kozi yangu, siku moja mchungaji alinifuata na kuniambia kwamba anataka nitambulishe kwa mtu fulani, na mtu huyo aliyetaka nitambulishe kwake hakuwa mwingine, alikuwa ni Yuka.
So when she joined, I was like, oh, okay, very polite girl, very nice, very pretty.
Baada ya utambulisho nikaona oh, ni msichana mzuri, mstaarabu, na nikafikiria pia pengine atakuwa juu yangu, lakini nikasema tuwe marafiki tu.
And I thought, well, but looking at it, maybe she's out my league, but we'll just be friends.
Kwa hiyo akaungana nasi na tukawa tunafanya kazi kwa pamoja kwenye matukio mbalimbali. Lakini hayakuwa matukio mengi sana kwa sababu sikuwa na muda mwingi wa kuendelea kuwepo pale.
So
Ilikuwa ni kama mwezi mmoja tu hivi.
she joined and we worked together on different occasions, but it was not many times because I didn't have that much time.
Wakati mwingine tulikuwa tunakutana kanisani na wakati mwingine tulikuwa tukikutana kwenye project mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika nje ya kanisa.
And that was, yeah, probably about a month. Sometimes we'd meet in church.
Lakini kwa zile siku chache, kwa namna tulivyokuwa karibu huku tukifanya vitu mbalimbali pamoja, kiukweli nilianza kuwa na hisia na yeye.
Sometimes, you know, I would be working on project and we just, you know, bump into each other.
Nikasema pengine kuna kitu cha tofauti kinaweza kikaendelea kati yangu mimi na yeye, kwa sababu yeye ni msichana mzuri na alikuwa akivutia sana.
But from that, I had an impression that, you know, this is a very nice girl and maybe there's much more than, you know, just looking at her and working with her in church.
Ndio maana nikahisi kuwa kuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea tofauti na ile kazi ya pale kanisani.
We only had like maybe 1 month of, being together, not really even together in church, but I think we attended only a few times in church together.
Yaani ilikuwa ni kama mwezi mmoja hivi tangu tufahamiane, na pia tulikuwa tumeshashirikiana kwa machache tu hapo kanisani, na hatukuwa pamoja kwa muda mrefu kwa sababu yeye alikuwa amebakiza muda mchache wa kumaliza kozi yake kisha arudi Kenya.
And it was already bye because he was going back to Kenya and I was beginning my course at that time.
Ilikuwa ni miezi ya mwanzoni mwanzoni hivi, mimi ndio nikaanza kozi yangu kwa sababu tulipishana.
And then after that, I think she was following me on Facebook without saying anything.
Yaani yeye alipokuwa anakaribia kumaliza kozi yake na mimi ndio nilikuwa naanza kozi yangu sasa.
So like he would say like, hi, how are you on Facebook?
Wakati yupo Kenya alikuwa amenifollow kwenye mtandao wa Facebook na alikuwa akinifuatilia sana tu.
And he doesn't say anything. So I just forgot about it.
Kuna muda alikuwa akinitumia tu message, hai, unaendeleaje?
And then
Alafu akawa hasemi chochote.
when it was time for graduation, he came to graduate when I was almost finishing my course.
Kwa hiyo kwa kuwa pia alikuwa mbali na mimi, sikumweka akilini sana, hivyo nikaamua kumpotezea tu. Na ilipokaribia siku yake ya kugraduate, ilimbidi arudi tena England.
And then we stayed together in the house where we were sharing with the other people from church.
Na wakati huo mimi pia nilikuwa nakaribia kumaliza kozi yangu hapo chuoni. Kwa hiyo alipokuja tukawa tunakaa pamoja kwa siku zote alizokuwa akisubiri mahafali yake.
There were like four of us together, and then he came to stay there during the time of graduation.
Yaani tulikuwa tunakaa nyumba moja, na kwenye nyumba hiyo tulikuwa tunakaa kama vile watu wanne hivi pamoja na watu wengine wa pale kanisani.
You know, as we got closer to the graduation, of course, I contacted a friend of mine who took over
Sasa siku ya mahafali ilipokaribia, mimi nikiwa nchini Kenya niliwasiliana na rafiki yangu ambaye alikuwa huko England. Huyo alikuwa ni rafiki yangu kipindi mimi nilipokuwa England.
the directing of the music in the church.
Tulikuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali za muziki kanisani.
So he's the one who took over from me, and he was in England at that time.
Nilipomtafuta nikamwambia kuwa anifanyie mpango wa sehemu ya kukaa huko England, yaani kwa muda wote ambao nitakuwepo pale chuoni.
And of course, I asked him, you know, do you accommodation that maybe I could.
Kwa kweli yeye mwenyewe alishauri kwamba naweza kwenda kukaa pamoja nao.
In fact, he actually suggested it that you can come and stay with us.
Kwa hiyo mimi nikaona ni jambo zuri tu kwenda kukaa nao, kwa sababu jambo muhimu si ilikuwa nipate tu sehemu ya kukaa.
So I thought, why not?
Kwa hiyo nikasema it's okay.
At least I can, I've got accommodation, and that would be very helpful because at least he can write me an invitation letter to present for my visa application.
Kwa hiyo aliniandikia barua ya mwaliko kwa ajili ya kuwasilisha kwenye maombi ya visa. Basi mambo yakawa rahisi, lakini sikutegemea kwamba kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
So I did that. Little did I know that there was something else that was cooking.
Kumbe nyumba waliokuwa wanakaa wao ndio pia Yuka alikuwa anakaa hapo hapo.
Because he mentioned in passing that Yuka stays with us.
Kwa hiyo alinitaarifu mapema akaniambia pia Yuka wanakaa naye hapo, lakini pia kuna vyumba vingine vya ziada.
We share a house, but we have got, extra rooms.
Basi niliposikia hivyo nikaona itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu nilijua pengine tutakuwa karibu zaidi na Yuka na ukaribu wetu huenda ukaimarika zaidi ya tulivyokuwa mwanzoni.
You can come and stay. And I think it would be nice for all of us to get together, not only for all time's sake, but also, as part of the friendship.
Basi nikaenda England tena, na hapo ilikuwa ni kwa ajili ya mahafali tu. Na kiukweli uamuzi niliouchukua kwa kipindi kile ulikuwa ni moja ya maamuzi ya busara zaidi niliyowahi kuchukua kwenye maisha yangu, kwa sababu mwisho wake nilipata mke.
So I said, yeah, it's fine. I think we can do that. It happened to be one of the wisest decisions I ever made in my life, because I ended up with a wife. So that was nice, because during that time when I was in England is when, they set us up together and we ended up, becoming more than friends.
Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kwa sababu wakati huo nilipokuwa Uingereza ndipo tulizidi kuwa karibu, na mwisho wa siku tukajikuta tumeshakuwa zaidi ya marafiki. Sasa kuna kipindi ambacho nilikuwa nikiangalia video za Yuka alizokuwa amejirekodi alipokuwa nchini Nigeria kwenye matembezi yake.
And as you mentioned, the session where I was watching a video of her Nigerian visits.
I had no idea.
Kwa kuwa nilikuwa nimeenda Nigeria kufanya field wakati wa kozi yangu, basi wakati nipo huko kuna video ambazo nilijirekodi.
And he started saying like, because I had gone to Nigeria during my course for my field study.
Sasa kuna siku nikashangaa Niki ananiuliza kwani ulienda Afrika?
And so he was like, you've been to Africa?
Nikamjibu ndio, na kiukweli nilishangaa sana alijuaje kama nimeenda Afrika.
And I was, yeah, how do you know that?
Na hapo nilikuwa nimeshasahau kabisa kwamba yeye Facebook alishawahi kunifollow na video zile nilikuwa nimeziposti kule Facebook.
Because I forgot even that we are friend on Facebook. And so he said, let's watch some of his footages from Nigeria.
Basi akasema hebu tuangalie video ulizorekodi huko Nigeria.
And then like, why do you want to see these photos of Nigeria? What is your interest? And then anyway, we started together and started watching. Then there's this video that we took in Nigeria where the pastor in Nigeria was saying, you guys looking for a husband?
Basi kwa pamoja tukaangalia video hizo, lakini kati ya zile video ambazo tulikuwa tunazitazama inaonyesha tulikuwa tupo kanisani na mchungaji alikuwa akisema kwamba kuna wanawake wengi sana ambao wanatafuta waume.
If you are interested, you apply in this number. So
Kwa hiyo kama mna nia kweli inabidi muombe kwa kupitia maandiko haya.
that time Nick said that, oh, I should apply to be your husband.
Kuna maandiko mchungaji aliyataja.
And then I was like, what do you mean?
Basi akatumia nafasi hiyo kwa kusema kwamba niombe basi niwe mume wako.
So that's when we started becoming like more than a friend.
Lakini kuanzia hapo ndipo tukaanza kuwa zaidi ya marafiki. Wakati huo hawakujua kwamba walikuwa wameshaanza kutengeneza kitu ambacho kingewafanya wapendane zaidi. Na hicho ndicho hasa kilichotokea baada ya hapo.
After that, he finished his graduation, he left, and then I finished my course, and it was also time for me to leave.
Alimaliza mahafali yake na akarudi Kenya. Na kwa kipindi hicho na mimi nilikuwa nimeshamaliza kozi yangu, na pia ilikuwa ni muda wangu wa kuondoka kurudi Japani.
So he said that before you go back to Japan, you should take time to come to Kenya and visit me.
Lakini kabla sijaondoka, Niki alinitafuta na kuniambia kwamba niende kwanza Kenya kumtembelea ndipo nirudi Japani.
So I was not so sure because,
Sikuwa na uhakika sana kwamba nitaweza kufanya hivyo kwa sababu kwa kipindi hicho sikuwa najitegemea. Nikawa najiuliza nitawezaje kuwaambia wazazi wangu kwamba nataka pesa za kwenda Kenya, na ningesema naenda Kenya kufanya nini sasa.
I didn't have my own money, so it was my parents' money I was going to use to go to Kenya, and I hadn't planned for it.
Lakini kwa kuwa nilikuwa nishaanza kumpenda Niki, nikaona acha nijikaze tu nimuombe mama yangu pesa ya nauli ya kwenda Kenya.
And when I told my mom that I have
Lakini nilipomwambia mama yangu kuwa nina rafiki yupo Kenya, nataka niende nikamtembelee, kiukweli mwanzoni mama yangu alipatwa na wasiwasi sana.
a friend from Kenya that I want to visit, so when she learned that we were a bit serious, so she became so angry, and she was like my sole pillar of support at that time, being abroad.
Na baadaye alipogundua kuwa nilikuwa na mahusiano na Mwafrika, basi mama yangu alikasirika sana. Na kwa kuwa yeye ndio alikuwa nguzo yangu pekee ya msaada, huwezi amini, basi alisitisha misaada yote kwangu, na pia hakutaka hata kuongea na mimi kabisa yani.
And she refused to talk to me completely. She just served the whole time.
Na hasira yake kubwa dhidi yangu ilikuwa ni kwa nini nichumbiane na mtu kutokea Afrika, mahali ambapo watu wanakula kwa shida na hata umeme tu imekuwa ni changamoto.
So she said, why should you date a person from Africa where they don't have water, they don't have maybe electricity.
Na akasema kwani nimeenda Uingereza kwa ajili kuanzisha mahusiano na Mwafrika?
Why did you go to England to marry an African? You could have found maybe European or American, then I could have been happy for you.
Akasema hiyo haiwezekani. Alikuwa anatamani angalau ningepata hata mtu kutokea Ulaya, Marekani na mabara mengine, hapo angefurahi, lakini sio Afrika. Kwa hiyo nilihuzunika sana, kwa sababu kwangu mimi kukosana na mama yangu ambaye pia ndio alikuwa msaada wangu mkubwa, kiukweli iliniumiza sana kwa kweli, ila sikuwa na namna.
So I was very sad because, to me, losing my mom, that it meant so much. But anyway, I just went briefly to Kenya, and that was in 2008.
Lakini pamoja na yote hayo, kwa kuwa nilikuwa nampenda sana Niki, nilitumia kila njia na nikafanikiwa kwenda Kenya. Na nilipofika huko Kenya nilikaa kwa muda mfupi tu, na hiyo nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Kenya.
I visited Kenya for the first time. I visited the school where he was teaching music, and I met his colleagues, I met his students, and they really spoke highly of him.
Nilipokuwa huko nilitembelea pia shule ya muziki aliyokuwa akifundisha Niki. Nikakutana na wenzake, nikakutana na wanafunzi wake. Kiukweli walikuwa wakimzungumzia vizuri sana Niki, na pia wenzake wakawa wanasema kwamba hii ndio mara yao ya kwanza kumuona Niki akiwa na mwanamke.
And also, like, his colleagues were like, this is the first time we've seen him with a girl, so we are really excited.
Kwa hiyo alifurahi sana na waliweza kuuliza harusi yetu ni lini, lakini mimi nikawa sijui hata niwajibu vipi.
When is your wedding? So I was like, I'm not really sure.
Lakini pia tulitembelea kijijini kwao, tukakutana na baba yake, shangazi yake, japo kwa kipindi hicho sikuwa naelewa chochote kile kwa sababu nilikuwa bado mdogo na akili zangu zilikuwa hazijawa za kiutu uzima.
We also even visited his village. We met his dad, his aunties, but I didn't really know at that time, being so young. I didn't know what it means to visit his village.
Kwa hiyo sikuelewa ilikuwa ina maana gani kutembelea kijijini kwao, na walifurahi kumuona Mjapani.
But anyway, we went, and all the village was excited to see a Japanese person.
She was still not very, very confident. But I she came to Kenya lived and stayed for a couple of weeks.
Alikuwa bado hajakuwa na confidence sana, lakini alipokaa Kenya kwa wiki chache hivi, hiyo ilimsaidia sana.
That really helps with not only her confidence, but also, in seeing how things are going to work out.
Sio tu kupata confidence, bali pia kujifunza vitu vingi tofauti na pia kukutana na familia yangu na kukutana na ndugu zangu, baba yangu, wajomba zangu, shangazi zangu na familia yangu kwa ujumla.
So she had a better idea of how life would be, and also interacting with my family and
Na pia niseme tu ukweli, familia yangu ilimpa ujasiri sana kutokana na mapokezi yale aliyopokelewa.
getting to meet my siblings, my father at that time, my uncles, my aunties, the extended family basically.
Kiukweli Yuka alifurahi sana na kusema kuwa anaweza kukaa Kenya kwa muda wowote kwa sababu amekubaliwa na jamii hii na wamemwonyesha upendo mkubwa sana.
I think it gave her the confidence. You see, yeah, actually I can settle here. I am accepted in this community and it should be okay.
So after the colleague asked when is the wedding, I said that I don't know because we haven't really promised each other anything.
Baada ya hapo mwenzake mmoja akauliza ndoa yenu ni lini? Mimi nilimjibu tu kuwa sijui kwa sababu hatukuwa tumeahidiana chochote kuhusu masuala ya harusi.
So I think at the time he took note, he took the hint, and then he went and somehow ordered the ring.
Kwa hiyo nafikiri wakati huo Niki alichukua wazo hilo na kuanza kulifanyia kazi mpaka mwisho wa siku akaanza kufanya mchakato wa pete.
So one day before, when I was going back now to Japan, in a school assembly, he planned with the headmaster and everybody that he would propose there.
Kwa hiyo kabla ya mimi kurudi Japan kulikuwa na mkutano wa shule, lakini kitu ambacho sikujua kwa siku hiyo, kumbe walikuwa wamepanga na mkuu wa shule na watu wote wa maeneo ya hapo anifanyie surprise mbele ya wanafunzi na mbele ya kila mtu.
So in the whole school assembly in front of many kids, he started this speech about family, and then I'm like, what is this about?
Kwanza kabisa akaanza hotuba kuhusu familia na mimi nikasema hiki ni kipindi muhimu sana.
The single most precious possession in life for all of us is to be loved. We have an emotional confidence when we know that we are part of something special and what we do matters.
I was not aware of anything. So even I was in like a bad dress, like pajama, because I wasn't feeling so well, like I was tired, and I was like, why did I come here?
Kiukweli sikujua alikuwa anakusudia nini kuongea vile, na kwa siku hiyo nilikuwa nimevaa vibaya kwa sababu sikuwa najisikia vizuri kwa siku hiyo. Nilikuwa nimechoka sana na nilikuwa nikijiuliza kwa nini nimekuja hapa.
And then after that speech ended, he's like, I want to introduce you to someone in my life.
Baada ya hotuba yake kumalizika, akasema nataka kumtambulisha mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
So the kids got so excited, and then I was called to go to the front.
Kwa hiyo watoto wakafurahi sana na mimi nikaitwa mbele pale huku nikiwa sijui nini kinafuata.
Now at this point, I'm just going to introduce you. You've seen her many times around the school. You've talked to her, some of you. But I'm just going to introduce you to Yuka. Now, Yuka has been, we've known each other for a long time. And she's been my better half all this time. And
And he presented a ring, and he knelt down and he said, will you marry me?
Baada ya hapo akatoa pete, akapiga magoti na kuniuliza kwamba nitakubali anioe.
I'm just going to ask her to pick something from.
So with all that excitement and all those children, and him, he was like shivering because he was nervous.
Kwa msisimko wote ule watoto walivyokuwa wakifurahi na kushangilia, yeye alikuwa akitetemeka sana kwa sababu alikuwa na wasiwasi.
Okay, I'm going to ask her only one question. Yuka, will you marry me?
So when I saw that, I couldn't say no.
Kwa hiyo nilipoona hivyo, kiukweli nilishindwa kusema hapana na nilihofia sana kumuumiza mbele ya watoto.
And I was like, I couldn't disappoint this part in front of all these kids.
And the answer is?
So I was like, yes.
Kwa hiyo nikasema ndiyo, nimekubali.
And then the kids were like, of course, so excited, they were jumping and they were taking photos, and everybody was like, congratulations and all that.
Baada ya kusema hivyo, watoto walifurahi sana, waliruka na kupiga picha, vigelegele na kila mtu alikuwa akinipongeza. Na hapo ndipo tulipochumbiana. Sikuwa najua maana halisi ya uchumba au ndoa kwa sababu familia niliyotokea ilikuwa na mgawanyiko.
So that's when we got engaged. But I would say that I was not,
Hivyo sikujifunza kitu chochote kuhusu ndoa kutoka kwa wazazi wangu.
I didn't really know what it meant so much coming from a broken family, like what it means to be engaged, what it means to be married or anything like that.
Hivyo sikujua haswa kuchumbiana kuna maana gani. Baada ya hapo nilirudi Japani na nikapata kazi ya kufanya nikiwa kama mfanyakazi wa kutoa misaada katika jamii.
But it was like, to me, it was like, now it's a bit more serious than
Na kiukweli niliipenda sana kazi hiyo.
kwa sababu nilikuwa natembelea sehemu nyingi sana tofauti na nilikuwa nikiwasaidia watu.
Just being friends, you know. So after that, I went back to Japan, and then I found a job to work as a humanitarian aid worker.
Huwezi amini nilishafika mpaka Gaza kugawa chakula na kutoa misaada mingine mingi tu. Nilikuwa nafurahia sana kazi yangu na nilihisi kabisa kwamba Mungu huenda akawa ameniitia kazi hii hapa duniani.
And I really loved this job because it sent me to different places and I was helping people.
Kwa kuwa angalau nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chenye manufaa katika jamii, kiukweli nilijiona ni mtu special sana.
I even went to Gaza to distribute food items or those things.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja tulikuwa tunawasiliana mtandaoni tu na Niki.
It was really rewarding to me.
Kwa wakati huo mambo hayakuwa kama sasa, nikiwa na maana kwamba teknolojia ilikuwa haijakuwa sana, maana kipindi hiko tulikuwa tukiwasiliana kwa kutumiana barua pepe tu na tulikuwa tukichati mara kwa mara.
And I felt like, now this is what I was alive for. At least I can do something to be useful in the society. But during that time, during that 1 year, we were communicating on the internet when, it wasn't like now where there was Zoom and Skype and all these things.
Na pia haikuwa rahisi kutumiana picha kwa sababu mtandao ulikuwa haujaendelea sana, hasa nchini Kenya. Utofauti wa masaa pia ulitupatia ugumu, lakini tuliweza kuzungumza. Na hapo ndipo nafikiri tulipopata ujasiri kwa kila mmoja wetu mpaka kuchukua uamuzi wa kuoana kabisa.
We just used to email each other and we had to be online at the same time. It was difficult, but we managed to talk, talk, and then that's when I think we developed confidence in each other and decided now to get married.
But then here we had a problem. And the problem was not from my side.
Tulikuwa na tatizo, na tatizo hilo halikuwa upande wangu bali lilikuwa upande wake.
The problem was from her end, because as her background
Tatizo hilo lilikuwa changamoto kidogo. Tuliendelea kujiuliza tutawezaje kushughulikia tatizo hili, kwa sababu tulikuwa tukisapotiwa upande mmoja tu na upande mwingine tulikuwa tunapingwa.
was a bit challenging, we kept on wondering, how are we going to handle this situation?
Ili tuwe na ndoa yenye furaha na baraka na tujenge familia bora, ni lazima tuwe kwenye mtumbwi mmoja au kwenye kurasa moja.
Because it's so, I mean, I felt like,
Alipendekeza kwamba niandike barua kwa wazazi wake kisha ataitafsiri kwao na tuone baada ya hapo itakuwaje.
yes, you've got the support on one side, but there is no support on the other side. So how do we go about this? Because we've got to be
Basi mimi nikaona ni wazo zuri. Kwa hiyo barua hiyo niliandika hivi: niko tayari, nitamjali kwa kila hali, nitamlinda.
on the same boat,
Nikawaelekeza pia kuhusu hali yangu kwamba mimi nina uwekezaji, nina kazi, nitamtunza binti yao, hatalala njaa, na nikawahakikishia kuwa kila kitu kitashughulikiwa.
to speak, or on the same page, so to speak. How do we handle this situation? I can't get married unless I have the approval of the parents.
Lakini kwa bahati mbaya barua ile haikujibiwa.
So
Nikaona dhahiri kabisa kuwa hawataki kabisa niwe na mtoto wao.
it was quite a challenge because I didn't know how to communicate with them.
Lakini pia nahisi mama yake alikuwa akifikiria kuwa atamwachaje mtoto wake wa kwanza ambaye amemsomesha kwa gharama kubwa eti aje Kenya, na wakati kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata kazi huko Japani.
And Juma suggested that, you write a letter to them, the parents, and I will translate it and we send it to them and see where it goes from there.
Alihisi kama anaenda kupoteza tu ramani ya maisha na muda.
So I applied for another job that could take me to Kenya with another NGO.
Kwa hiyo niliomba kazi nyingine kwenye shirika tofauti, na nilikuwa nikiwaza kwamba hiyo kazi ingenipeleka Kenya.
So that's how I came to Kenya in 2010.
Na kusema ukweli, hiyo kazi iliweza kunisaidia nikafanikiwa kuja tena Kenya, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2010.
Many people ask me, like, why didn't you decide to live in Japan?
Watu wengi wakawa wananiuliza kwa nini sikuamua kuishi Japani?
Because Japan is more developed, though the quality of life generally is better.
Kwa sababu Japani imeendelea zaidi na kiukweli maisha kiujumla Japani ni mazuri kuliko Kenya. Lakini mimi sikujali watu wengine wananionaje au wananiongeleaje.
But I couldn't, well, for one thing, I just wanted to run away from all that family background in Japan.
Kwa hiyo nikaamua kuikimbia familia yangu Japani na kuja kuishi Kenya.
And also the other thing was that I felt that, we didn't have the support
Jambo jingine nilihisi kwamba kama endapo tungeoana tukiwa Japani, tungekosa kabisa msaada, kwa sababu mama yangu alikuwa na hasira sana juu yangu, lakini pia nilikuwa siongei na baba yangu.
if we got married in Japan, because now my mom is annoyed. I don't talk to my dad. So I felt like, we would be just struggling there.
Kwa hiyo nikahisi kwamba tungekuwa tunateseka tu huko Japani, tusingekuwa na msaada wowote ule.
Whereas in Kenya, he had a good family. He had all his sisters and brothers who they accepted him like as their own.
Hali ya kuwa Kenya iliweza kutufanya tuwe na amani, na pia familia ya Niki ilikuwa ni nzuri sana, na pia haikuwa vigumu sana kwa mimi kuwepo Kenya kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza.
And yeah, I also thought that it would be easier for me now that I spoke some English to now assimilate in Kenya than him coming to Japan and learning to speak Japanese and finding a job that he could do to his satisfaction, not just job that anybody could do, but his music profession in Japan now, that would be very, very difficult.
Hivyo nikaona maisha yetu yatakuwa ni mazuri na pia yatakuwa na urahisi, na ndio maana nikaamua kumfuata Niki Kenya kuliko yeye anifuate Japani. Nafikiri hata yeye mwenyewe kupata kazi kwa taaluma yake ya muziki nchini Kenya ilikuwa ni rahisi zaidi. Kiukweli angekuwa Japani ingekuwa ni vigumu sana kupata kazi, kwa hiyo ingenilazimu nimsaidie kwa kila kitu kwa sababu asingekuwa na kazi.
So I also thought that if he came to Japan, I would have to help him in everything, like even to go somewhere or to sort out garbage or everything is new to him, and that would be a bit difficult for me. So considering all that, that's how I decided just to come to Kenya.
Kwa hiyo baada ya kufikiria hayo yote, ndio maana nikaamua kuja Kenya kuishi.
And I think it was the right decision we made.
Nafikiri ulikuwa ni uamuzi sahihi sana tuliochukua.
So I came in 2009, and then in 2010 we had a wedding in Nakuru.
Kwa hiyo ilipofika mwaka 2010 tukafanya sherehe ya harusi Nakuru.
It was officiated by a pastor, and the friends and families also came together, and they of course, they fundraised, they prepared everything, and it was a very nice day.
Harusi yetu iliendeshwa na mchungaji, marafiki, familia na majirani waliandaa kila kitu, na kiukweli ilikuwa ni siku nzuri sana.
Give you this ring as a sign of my marriage, of our marriage.
I give you this ring as a sign of our marriage.
With my body, I honor you.
With my body, I honor you.
All that I have, I give in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
All that I have, I give to you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
I give you this ring as a sign of our marriage.
as a sign of our marriage. With my body, I honor you.
With my body, I honor you.
All that I have, I give to you.
All that I have, I give to you.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Japokuwa mambo yalikuwa yanaenda, lakini kwa upande mwingine kulikuwa kuna shida.
Of course, she had problems with that. But the good thing was, there was one other friend of the mother who really kept on encouraging her.
Naweza nikasema tatizo lilikuwepo kwa sababu watu wote waliokuwepo katika harusi yetu walikuwa ni wa upande wangu tu.
And eventually, when we went to England, I mean, not England, but we went to Japan.
Lakini jambo jema ni kwamba alikuwepo rafiki mmoja wa mama yake ambaye alikuwa amekuja na kiukweli aliweza kumtia moyo sana. Tulimaliza sherehe yetu salama na hatimaye tulipoenda Japani kwa ajili ya kufanya harusi ndogo, tulipata watu wachache ambao walitupokea na kushirikiana nasi katika sherehe hiyo tuliyodhamiria.
And we had like a mini wedding where we went to church and we had everything organized, including the blessings and etc.
Tulipoenda kanisani kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa tayari, na tulifikiri kwamba wazazi wake watakuja kutupa baraka zao na kushuhudia tukiapa kwa pamoja.
The vows. And by that time, the mother did not want to talk to her, did not even want to visit. She didn't even come for that wedding, or pre-wedding ceremony.
Kiukweli vikwazo vya Yuka vilikuwa ni vikubwa sana. Mama yake hakutaka kuzungumza naye na wala hakutaka kujihusisha kwenye maandalizi ya harusi, wala harusi yenyewe hakuweza kufika.
But her friend came. And from that, I met the friend and she was a bit more confident. The communication started with the friend and the pastor in that church really, really helped us because she kept on communicating, and there was a lot of back and forth that went on between the mother and the pastor and the friend.
Lakini rafiki zake baadhi walikuja, na baada ya kuja tu kidogo alianza kujisikia ni mwenye kujiamini na pia akahisi kama anasapotiwa. Kwa hiyo harusi yetu kwa upande wa Japani ilihudhuriwa na baadhi ya marafiki wachache sana na wachungaji wa kanisa hilo. Kiukweli mchungaji alitusaidia sana kwa sababu hata kwenye sherehe yetu tu iliyofanyika Kenya, pengine asingekuwepo hata ndugu mmoja wa Yuka, lakini mchungaji huyo akawa anawasiliana na mama yake Yuka mara kwa mara.
So eventually, somehow, by God's grace, she accepted to come for the wedding in Kenya in 2010.
Ndipo mama yake Yuka akamruhusu rafiki yake kuja Kenya ili kuhudhuria kwenye harusi yetu.
But we took her
Nakumbuka kwa kipindi kile alichokuja Kenya kabla ya harusi, tulimpeleka Isinya, eneo alilokuwa akifanyia kazi Yuka.
the first time because Yuka was working in Kitengela, actually Isinya.
Kwa kweli Isinya kulikuwa na vumbi sana.
And it was a very dusty place. So I remember when she arrived, that was the first day we took her for nyama choma in Isinya, first of all, to see the project.
Nakumbuka hiyo siku tulimpeleka kula nyama choma. Ilikuwa ni sehemu yenye vumbi kweli kweli, na alikasirika sana. Na sio kukasirika tu, bali pia nakumbuka alilia.
And, you know, it was a dusty place, really, really dusty.
Na hiyo ni kwa sababu alikuwa akishangaa sana akijiuliza, sasa sehemu yenye vumbi kupindukia, maisha yataendaje? Tutaishi vipi?
And she was upset.
Au binti yao ataishi vipi? Na hata alipofika siku ya harusi, bado alikuwa akiwaza sana.
I remember she cried. The mother, that is, because she's just wondering why dusty place in a place that looks so remote, how are you going to survive?
Lakini naye pia aliweza kufika katika shule ambayo nilikuwa nikifundisha huko Nakuru. Kwa hiyo kuanzia hapo angalau mambo yalianza kuwa marahisi kidogo, hasa katika upande wa mawasiliano.
But
Na tuliendelea kuwasiliana japo njia za mawasiliano hazikuwa rahisi.
even the day leading up to the wedding, she struggled with those things.
Lakini huwezi amini, kwa bahati mbaya hadi hii leo sijawahi kukutana na baba yake Yuka.
But eventually, the mother actually got baptized.
Lakini namuomba Mungu, naamini ipo siku tutakutana tu.
But I am praying that someday we'll get to meet.
And so it's been 14 years we've been married, and we have 3 children.
Kwa sasa imepita miaka 14 tangu tuoane. Lakini pia tunao watoto wawili wa kuwazaa na mmoja mwingine tulimchukua kwa ajili ya kumlea tu.
And my hope is to continue with this work in a small way that we can to make a positive impact in the society.
Na sababu ya mimi kumchukua mtoto huyo na kumlea ni kwamba nilivutiwa sana na mtu mmoja aliyekuwa akifanya hivyo. Ndipo nikamshauri mume wangu kama na sisi tunaweza kufanya hivyo, ni bora tumchukue tu mtoto mmoja.
And also our third child, we have 2 children that are biological.
Lakini namshukuru mume wangu alinisikiliza, na kwa pamoja tukaanza safari hiyo ya kumlea huyo mtoto, kwa sababu niliona kwamba tunacho chakula cha kutosha, Mungu anatujalia tunapata riziki, pia tunachotaka kula tunakipata, tena pia tunakula kwa wakati.
The third child we managed to adopt because I got inspired by someone, and I managed to convince Nick that, we have enough food, we have enough everything in our house.
Nikasema sio vibaya, maana tukiangalia nje kuna watoto ambao hawana wazazi na wanakosa mahitaji kama chakula, mavazi.
And there are all these kids who don't have parents, and if we could only step out in faith, we can change her life forever.
Kwa hiyo nikaona tukiamua kumchukua hata huyu mtoto mmoja tu tukamlea kwa imani, tutakuwa tumebadilisha maisha yake.
So that's one thing I'm grateful to Nick for agreeing and supporting me through, because even that one was a really difficult journey of adopting a baby.
Mungu wangu alinisaidia sana kwenye safari hii, kwa sababu sio jambo rahisi kumlea mtoto. Ilikuwa ni vigumu sana zaidi ya nilivyofikiria. Lakini licha ya magumu yote, Nick alinitia moyo na kunisaidia kwenye kila kitu.
It's not an easy feat, but it was actually harder than I thought I could, just managing with my own might, but it was not.
Na kiukweli tunajivunia sana hiyo safari yetu ya kulea mtoto ambaye sio damu yetu. Kwa hiyo hata mtoto huyo tuliyemchukua na kumlea kwa sasa nikimwangalia najivunia, lakini pia nimekuwa nikimchukulia kama mwanangu tu.
But he really supported me through it. He encouraged me through the challenges.
Kwa hiyo nashauri hata kwa watu wengine, kama Mungu kakubariki unaweza kuwasaidia watoto wengine, hata kama sio kwa ukubwa, lakini angalau kumvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni bora ufanye hivyo.
And I'm proud of ourselves. I'm thankful to God that, he gave us that challenge. He gave us the strength to overcome it. And if I look at that, this daughter of ours, you just feel you're doing something for the eternity.
Binafsi tunaamini kwamba kufanya mambo madogo kwa ajili ya jamii ya watu wenye uhitaji, tunaweza kubadilisha maisha yao, na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki sana.
So I'm passionate. I'm still passionate. Whatever you did to the smallest person, you did also to the glory of God. So
Leo wana furaha na wametengeneza familia ambayo ni imara, kwa sababu wanapata kila kitu wanachokihitaji tena kwa wakati, na hawakumlea tu mtoto huyo mmoja. Kiukweli kuja kwao Imekuwa baraka kwa watu wengi sana. Ingawa walikabiliwa na changamoto za hapa na pale, lakini maisha yao bado yaliendelea na hawakukata tamaa kabisa. Hakika wameweza kushinda vikwazo vyote. Matendo yao yamekuwa mfano wa kuigwa katika jamii na kwa watu wanaowazunguka.
We left that teaching job and now we run a music school, and that music school now it went like ups and downs.
Tuliacha ile kazi ya ualimu na kisha tukafungua shule ya muziki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendesha shule ya muziki, japo mwanzoni tulipata changamoto, lakini ninaweza nikasema kwa sasa kila kitu kimekaa vizuri na mambo yanaenda sawa kabisa.
Initially we had the venue, but of course now it was doing so well before Corona, and then when Corona came, we had to shut it down, and then changing now it to be online school.
Baada ya kipindi cha corona kuanza, kiukweli tulifunga shule yetu na tukaanza kufanya darasa mtandaoni. Yaani tukaanza kutoa mafunzo online.
It was also a very huge change for us, but we have managed with the help of lots of people, support of the Japanese friends, and now we have students from all over the world, not just Japan and Kenya, but America, England, all these people come to support us, and we employ some young teachers in Kenya as well, and we managed to give them a job.
Kwa hiyo tukawa tunafundisha watu mtandaoni. Hilo pia lilikuwa ni swala moja gumu sana, lakini hatimaye tuliweza kufaulu kwa msaada wa watu wengi sana, ikiwemo msaada wa marafiki wa Kijapani. Na sasa tuna wanafunzi kutoka kote duniani, sio Japani tu wala Kenya, bali Amerika, England, na watu wote hawa wanakuja kutuunga mkono. Na pia tumefanikiwa kuwaajiri baadhi ya walimu. Lakini pia kuna jambo ambalo lilitokea, na jambo lenyewe ni kwamba kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa Kijapani ambaye alikuwa akijifunza Kiswahili, na hiyo alikuwa akifanya katika shule yetu pamoja na mwalimu wetu ambaye ni Mkenya.
And there's even one special thing that happened was one Japanese student who was learning Swahili in our school, and our teacher, who is Kenyan, they eventually got married, and they met because of our lesson, and they got married at the end of last year, and we witnessed as we stood in like parents in that wedding.
Huwezi amini walifunga ndoa. Wawili hao walikutana kwa sababu tu ya masomo hapo shuleni kwetu, na walifunga ndoa mwishoni mwa mwaka jana, huku sisi tukiwa kama mashuhuda, na tulisimamia harusi yao tukiwa kama wazazi wao.
So
After COVID, the tours have started again.
Safari zimekuwa hazikauki kwetu.
So we've gone back to international tours, and this year, in a couple of weeks, we'll be taking a group to Japan as well.
Tunaendelea na matembezi ya kimataifa, na hata mwaka huu kwa wiki chache tu zijazo tutakwenda Japani. Na hiyo ndiyo sehemu ya kile tunachokifanya tukiwa kama Hikari School of Music. Tunazo ala nyingi sana tofauti tofauti tunazofundisha shuleni kwetu,
And so that is part of what we do as Hikari School of Music. We have many different instruments that we offer.
kama vile,
Piano, guitar, saxophone, clarinet, violin, ukulele, my favorite, bass guitar, the drums, we do the flute, and we also offer languages.
na zaidi ya yote tunatoa masomo ya lugha.
And the languages include Japanese, Spanish, French, English, we do Swahili, and we keep on expanding.
Lugha tunazofundisha ni Kijapani, Kihispania, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Tunaendelea kupanua wigo siku hadi siku. Lakini sio hivyo tu, bali tunachoamua kufanya ni kuangalia ni wapi kuna pengo, kisha tunaziba pengo hilo.
That's not just it. We felt that, where there is a need, we can step in to fill in that gap and impact lives in a positive way.
Kiukweli tukifanya hivyo, tunagusa maisha ya watu wengi sana.
Why not? Why not?
God takes you to places that you don't really see.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakuchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila hata wewe mwenyewe kutarajia.
You just take one step, one step, and things do happen in life that are really challenging.
Wakati mwingine anaweza kukupitisha kwenye changamoto na akakupa njia za kukusaidia kutoka katika changamoto hiyo.
Sometimes, you don't expect things to come.
Kitu ninachopenda kukuambia ni kwamba ukimtegemea Mungu katika kila kitu unachokifanya katika maisha yako, hakika atafungua milango yako na kukuonyesha njia, kwa sababu Mungu ndiye tumaini pekee.
You just feel you're okay, you have everything, and then suddenly something from outside can hit you. But what I want to tell you is to just continue trusting in God, because God is the only hope.
Usipomwamini Mungu, kitu pekee utakachobaki nacho ni kujiamini wewe mwenyewe.
If you don't trust in God, the only thing you have to trust is yourself.
Na maisha ya kujiamini mwenyewe ni maisha magumu sana, kwa sababu ikitokea kitu kibaya nje ya uwezo wako, utahitaji kukimbilia kwenye pombe, dawa za kulevya ili kupunguza mawazo, au wakati mwingine kufanya mambo mabaya ili kuweza kusahau tatizo.
And that life is very difficult, because if something bad happens outside your control, you have to now resort into maybe alcohol or drug to numb that feeling, or do the bad things to forget about the problem.
Lakini ukielekeza macho yako kwa Mungu, hakika kila jambo litakuwa jepesi kwenye maisha yako. Yaani hata kama utapitia changamoto kubwa kiasi gani, inaweza kugeuzwa kuwa jaribu tu na utapata njia ya kulivuka hilo jaribu.
But if you fix your eyes on God, God is the person who created the universe, person who created all of us. So you have something bigger than you to trust. And that's what gives me strength. What gives me hope in our marriage is also that both of us know God. Both of us belong to God. So it's not like you're fighting each other and that's the end of it. I'm fighting this person, but there's someone who is greater to pray to and ask for forgiveness, ask for the strength for the day.
We moved from physical mainly to online lessons so as to reach out to more people, because we realized, there is a need, not only in languages, but also in music, not only in music, but also in languages.
Tulihamia kutoka mafunzo ya ana kwa ana na kwenda kwenye mafunzo ya mtandaoni ili kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu tuligundua kwamba kuna watu wanahitaji sana huduma hiyo. Sio tu kwenye lugha, tumegundua kwamba bali pia katika muziki. Tunafanya kazi na watu wa rika tofauti tofauti, kuanzia miaka 3 hadi watu wazima pamoja na wazee kabisa.
And so we have found that we work with people from all ages, starting with children.
Tunao chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Hikari School of Music, na tunatoa masomo ya muziki na pia tunatoa masomo ya lugha.
The youngest we had was about 3 years old and goes on to adults, senior citizens.
Shule yetu ipo nchini Kenya, lakini kazi zetu tunafanya kimataifa.
But
Tuna ukurasa Wa Facebook na pia Instagram. Peji zetu zote majina yake ni Hikari School of Music.
So we have a YouTube channel called Hikari School of Music, and we offer music lessons.
Kwa hiyo kama ungependa kuwasiliana na sisi, unaweza kutembelea kwenye mitandao hiyo na ukatutumia ujumbe wako.
We offer also language lessons, and internationally and also in Kenya. So if you want to come and support us and see what we do in our work, please come and see those channels.
We have also a Facebook page, and we also have Instagram, and all are Hikari School of Music. And so if you want to reach out to us, you can visit us on those links that will be provided.
Licha ya kukumbana na kukataliwa na familia yake na kushinda changamoto nyingi, wanandoa hawa wanatuonyesha kwamba kwa upendo wenye mwelekeo mmoja unaweza kushinda vikwazo vyote vinavyojitokeza katika maisha. Hadithi yao sio upendo tu kati ya watu wawili kutoka asili mbili tofauti, bali pia ni mwanga wa matumaini na msukumo kwa watu wengine wanaokutana na changamoto kama hizo. Mpenzi mtazamaji, waona neno gani la kusema juu ya kisa hiki? Weka komenti yako na wataisoma. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kwa urahisi zaidi.